Huu ni mchakato ulitakiwa uanze, umetakiwa uanze tarehe 1 Novemba. Sasa kwa hatua ya hizi, hii hatua ina ka process kidogo. Lazima mfanyakazi aende kwa mwajiri wake, mwajiri wake amjazishe fomu maalum, tunaita bond ya kujicommit juu ya kile atakacholipwa, halafu tuletewe sisi wa mifuko tuilipe. Kwa hiyo process hii ndio ina wiki moja tu toka ianze. Niseme tu kwamba bado ndio tumeanza kupokea chache sana, na tutatoa taarifa mapema iwezekanavyo tukishazipokea na kuzilipa. Lakini tumejipanga ndani ya mfuko kwamba hawa watu tumewapa kipaumbele na tumejipa muda mfupi sana, ndani ya siku 60 kama madai yote atakuwa amepokelewa atakuwa amelipwa yote. Na kwetu sisi tunatarajia wanachama wa kulipwa kama 9,000 hivi, na tunatarajia kulipa kiasi kinacho takriban bilioni 20, na tumejipanga kulipa hizi, na wanaotusikiliza wajue sisi tumejipanga, na sisi kwetu hao tumewapa kipaumbele, na mara tu tutakapopokea madai yao yatalipwa mara moja. Moja ya jukumu letu ni kulipa mafao, na hii lazima tufahamu na la kisheria. Kwa hiyo ilionekana huko nyuma tunapokea michango sio hailingani na mafao yanayolipwa, ndio, lakini hali hiyo imeshaendelea kudhibitika. Sasa tunaendelea, gap ile inaendelea kupungua sana. Kwa baada ya muda sio mrefu michango inaweza ikawa inazidi mafao yanayolipwa, na tunaendelea kuishi kwa kanuni zile zile za pension, za mifuko ya pension, namna ya kupokea michango na kuwekeza na kuhakikisha tunapata fedha nzuri ya kulipa. Tunaendelea kuridhika na maeneo ambayo Benki Kuu imetoa kama maeneo ya uwekezaji. Tunaangalia wapi tuweke fedha nyingi tupate faida kubwa zaidi. Lakini pia hatuwezi kuweka fedha zote kwenye kapu moja. Kwa hiyo ndio maana utakuta kuna maeneo mengine yanalipa kidogo, lakini hatuwezi kuyaacha kwa sababu hatuwezi kuweka fedha zote kwenye kapu moja kwa mujibu wa taratibu za kiwekezaji. Mikakati tulionao ni hiyo, kuhakikisha tuna kila shilingi tulionayo inazaa. Kwetu sisi fedha yote tulionayo hata iliyo kwenye account leo inazaa. Lengo lake nini? Lengo lake ni kuhakikisha kwamba mfuko huu unapata matokeo mazuri ya uwekezaji, unapata fedha nzuri ya kutokana na fedha tunayokusanya na kulipa kwa wakati mafao ya wastaafu.